Tumekuja kwa sababu kuu kadhaa. Ya kwanza, tumekuja kujifunza hawa wenzetu namna wanavyowekeza, usalama ndani ya uwekezaji wao kwa wale wanaofanya kazi nao, lakini na mambo mengine ya msingi ya namna wanavyoendesha shughuli zao. Wote tumeongozana na wote ni mashahidi, mmeona uwekezaji ulivyofanyika na uwekezaji ni mkubwa sana. Wanatumia teknolojia ya kisasa kabisa ya CIP ya uchenjuaji wa nini? Wa dhahabu. Kwa hiyo maana yake kwa kutumia teknolojia hii wanaweza kuchenjua kwa zaidi ya 80% mpaka 90% ya dhahabu iliyopo kwenye nini? Kwenye tani ya mchanga au ya mawe. Huu ni uwekezaji wa msingi sana. Haifai kuwa na uwekezaji ule ambao tunatumia njia za kienyeji. Tunatumia tani 10 kutoa gramu 1 au 2. Uwekezaji huu maana yake unatupa uhakika wa mtu ku-extract kila kilichotakiwa kutolewa kwenye ule mchanga na hivyo kuongeza uwigo wa kutulipa kodi yetu. Hilo ni jambo kubwa. Tunakuja mara ya kwanza tulikuja tukaenda kutembelea Shanta, leo tumetembelea hapa kwa sababu hawa ndio walipa kodi na sisi tumepewa dhamana ya kuwaratibu na kuwapa moyo ili wazalishe zaidi, walipe kodi zaidi na nchi iende mbele. Tumekuja, kila tunapokuja tutakuwa tunatembelea kampuni moja, kumtembelea mwekezaji, kumpa moyo, na sisi tukupe hongera sana. Umesema umewekeza zaidi ya bilioni 12, zaidi ya dola milioni 5. Ni uwekezaji mkubwa na unaonyesha mlivyo na dhamira ya kweli ya kuleta matokeo. Wito wetu, fanyeni kazi. Yale yanayohusu serikali, yupo mkuu wa wilaya, yupo RMO pamoja na timu ya serikali. Wao wana wajibu wa kufanya nini? Kushughulika na changamoto. Serikali yetu chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan imeweka msukumo mkubwa katika uwekezaji wenye lengo la kupanua wigo wa ajira, kuongeza mapato, wigo wa mapato ya serikali, lakini na kuwawezesha watu kufanya shughuli zao za kujitengenezea kipato bila bughudha. Na sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunayasimamia hayo ya kiongozi wetu ili kuyafanya yalete tafsiri na matokeo sahihi. Kwa hiyo mimi nirejee tena kuwapongeza, niwahakikishie nyinyi fuateni sheria na sisi kazi yetu itakuwa ni kuwawezesha nyinyi kufanya kwa wigo mpana zaidi ili kupata matokeo makubwa, lakini kikubwa mwishoni mtekeleze ule wajibu wa kutulipa kodi ili mambo yetu yaende vizuri sana. Nilisikia kwenye ile hotuba mwishoni pale karibu peji 8 zilikuwa za kuelezea, unajua changamoto. Mimi niwaombe mkuu wa wilaya, tuna wajibu sisi wa kuhangaika na changamoto, ndio kazi yetu. Hawa tuwaambie wafanye kazi ya kuzalisha. Wanapokuwa na changamoto tukae mezani. Kufunga biashara sio kutatua changamoto. Changamoto haitatuliwi kwa kwenda kufunga, ni kwa kuangalia tatizo, kulijadili, kulitafutia suluhisho na kuendelea kwenda mbele. Kwa hiyo mimi wito wangu, naamini sina mashaka na wewe. Wamesema wenyewe namna ulivyomchapa kazi, na mimi wala siongezei. Lakini wewe na timu yako ya wilaya mnafanya kazi kubwa. Kikubwa tuwasukume wapanue wigo wa uwekezaji, wazalishe zaidi, wamlipe mkurugenzi, wamlipe TRA, walipe mamlaka nyingine kama walivyotusomea, lakini na wao wapate zaidi, na sisi ndio furaha yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.